Kwanza mimi mtu wa burudani, mimi napenda burudani, mimi mtu wa soka. Nimefurahi sana leo Yanga kupata matokeo kama haya. Jana mimi nimepata matokeo na furaha kubwa. Tanzania tunazidi kujulikana kwamba kuna timu kubwa ya Yanga, kuna timu kubwa Simba, tunazidi kusonga mbele kimpira.
Superwoman, siku muhimu kwenu. Shemeji amekuandalia nini siku hii ya leo? Maana ni siku yako muhimu kabisa.
Aliniambia surprise, kwa hiyo sijui.
Bwana, masaa zaidi ya 13 ashapita.
Ndio sijui.
Bado unasubiri.
Ndio nyumbani sasa, maana anaambia nikifika getini atanifunga kitambaa.
Lakini burudani kama zinatofautiana, burudani uliyoipata jana kwa Simba na Yanga kuna utofauti ama vipi?
Utofauti upo tena mkubwa tu, siwezi tofauti mkubwa.
Hebu waambie wananchi kupitia Manara TV.
Sisi jana tumepoteza sana mipira, tumepoteza nafasi, magoli tulikuwa tuna uwezo wa kufunga hata magoli matatu manne jana. Mimi nasemaje?
Safi sana.
Yaani yule Chama afu akawepo na Mayele pale mbele, Mayele atafunga magoli mengi sana.
Hapo unaongea
Kimoyomoyo kama unahamia hivi.
Siamini, naongea kimpira, sio kama eti nitakuwa Yanga.
kwa Yanga wewe. Chukua
Mimi naongea ilivyo. Kwa sababu gani? Ile mipira iliyokuwa inachezwa jana pale ilikuwa yani inapotea tu kiasarasara.
Ushauri wako kwa uongozi?
Gani jana ambacho hujakiona kwenye timu ya Simba leo umekiona ulivyokuja kucheki game ya Yanga?
Nimeona nafasi wamezitumia. Nafasi kama zile walizozipata leo Yanga ni chache na wamepata magoli mawili. Nafasi tulizozipata sisi jana Simba ni nyingi mno na tumepata goli moja. Alafu goli moja lenyewe
kwa machozi.
kwanza tunakaa tunajiuliza, hey, itakuwaje? Mbona kama hawa wanataka kurudisha? Yaani kuna utofauti.
Kitu gani kifanyike?
Kitu cha kufanyika tu, wakishasajili wasajili watu ambao tunajua kabisa hawa watatusaidia, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga zimeshavuka hiyo hatua.
Kwani kwa wachezaji ambao mliokuwa nao hawaitoshelezi kuifikisha Simba mbali?
Yaani Simba hii na Simba ya Miquissone tofauti.
Upi?
Yaani huwezi kuilinganisha. Sisi tulikuwa tunacheza kwa Mkapa hapa hatoki mtu, na tulikuwa tunampiga mtu golini. Wala jana sisi tulikuwa tunafunga hata 5-4. Umeona? Tulishamfunga Mkana hapa goli sui 4. Tumewafunga watu kibao, Waarabu tushawafunga hapa. Kwa hiyo sisi tuna utofauti wa wachezaji wetu kiukweli.
Neno lako kwa viongozi.
Wasajili wachezaji wenye viwango, wasajili wachezaji wenye hela wasizibanie. Kwa sababu hela zipo, wadhamini wapo. Kwa nini wanabana? Wasajili watu. Sasa hivi mpira ushabadilika, tunatakiwa tusonge mbele. Robo finali sisi sasa hivi hatuwezi, sisi tumeshavuka, tunatakiwa tufike finali, nusu finali, tucheze yani finali tuchukue hata ubingwa. Kwani tatizo nini? Viongozi mnakwama wapi? Kwani mnatesa watu? Chukueni watu, msiogope. Waarabu mbona wanakuja wanawachukulia wachezaji hapa? Kachukuliwa Miquissone, sasa hivi mmemtaka Miquissone, Miquissone hawataki tena, wanataka hela nyingi, wanashindwa kumchukua.
Siku ya wanawake duniani, unadhani kitu gani hasa mwanamke aliyebaki nyumbani amekikosa siku ya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Yaani kiukweli amekosa burudani. Mimi naomba kuwashauri tu wana mama mliokuwa majumbani, msiogope kuja Taifa.
Anaumia nani? Ushamchukua mke watu. Anaumia nani?
Taifa ni moja sehemu ya mtoko, sio bichi wala sio klabu.
Nauliza.
Yaani Taifa mimi naona ana enjoy burudani.
Anaumia nani? Mke anateseka.
Umeona?
Baba, umekaa kimya.
Yeye namsikiliza mama anavyotoa vitu kwa sababu leo ni usiku wa kina mama. Kwa hiyo mama na akiongea mama leo mrespect. Mwanamume yoyote anayempiga mkewe leo kibao afungwe miaka 100.
Amini, amini.
Kwa hiyo leo mwanamke aguswi wala apigwi.
Anadai surprise bado mpaka muda huu.
Yaani mwanamke leo unampiga kwa minoti ya pesa.
Bwana.
Surprise ya kweli nimeandaa surprise kubwa sana. Surprise nilomwandalia mke wangu ni kubwa sana. Mke leo aguswi hata apigwi singi. Kwanza leo asipike. Unaagiza, unachukua simu, unaoda kuku pilau, biliani inatoka wapi, lete hapa nyumbani.
Unadhani kumleta katika uwanja wa Benjamin William Mkapa amefurahia kwa kiasi gani?
Mke wangu kuja hapa amefurahia mwenyewe unavyomuona. Yaani amefurahia ni kama ile siku ya ndoa nilivyomuoa na leo ndo naona imezidi furaha yake.
Kama ndoa mpya hivi.
Nimemuoa miaka 12 iliyopita lakini leo naona kama ndo namuoa leo.
Upya.
Kawa mtamu, kawa mzuri.
Yaani mnarudi ujanani.
Yaani naona kama hatujazaa mtoto kinanda. Kwa hiyo mtoto kawa kinanda. Kwa hiyo mimi nawaambieni tu jamani, kinaisike nani Manara TV jamani, kwanza muoe ili mujue utamu wa ndoa.
Kwa shughuli mzee.
Hakuna shughuli, tutachanga sisi michango, muoe. Manara TV ipate mtu ambaye kwenye ndoa na watu wengine pia wapate kwamba wasemaji waliokuwepo kwenye ndoa. Ndoa tamu shekhe.
Bwana, dakika 90 unazitathmini vipi kwa upande wako?
Dakika 90 za kwetu sisi, ujue Yanga ni sasa hivi inacheza mpira mzuri sana. Yanga hii inacheza mpira kwa mfumo. Yanga hii tungekuwa tunacheza kwa kumtegemea mtu. Wewe angalia.
No Faisal, no Bernard Morrison. Kuna yani tushawasahau unajua. Alafu kwamba haya magoli mawili tunampelekea Faisal Salum Sure Boy, mtoto wa marehemu Sure Boy. Mtoto wake alikuwa anaitwa Faisal Salum, amefariki jana. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amin. Kwa hiyo Sure Boy tunampa furaha zawadi ya magoli mawili leo. Yote aende kwa Sure Boy jamani.
Mchezo unaofuata ni dhidi ya Geita Gold. Unadhani pumzi hii ama nguvu hii mnayotumia katika mashindano ya kombe la shirikisho mnaipeleka kule?
Mchezo unaofuata ni Geita Gold. Yanga huwa hana kikosi cha kuhesabia. Hao unaona leo wote wanaweza kukaa benchi na Geita anakaa. Hii Yanga sasa hivi ni kubwa sana.
Na kwenye NBC Premier League tayari maji na mafuta vimeshajitenga.
Katika NBC maji na mafuta vimejitenga kitambo tu, hii tunarudia tu.
Kwa nini?
Kwa sababu sisi hakuna timu inayotushika sasa hivi. Na hakuna timu itotufunga sasa hivi. Hebu kwa mfano ingekosa IF kutufunga sasa hivi tungekuwa tuna beaten mangapi? Alibeaten 100 au?
Kwa mnajiandaa kunyanyua makwapa.
Hatutofungwa na mtu, tumempita mtu anayetufuata sisi pointi 8 tumemwacha.
Mazembe umemwacha pointi 4, Bamako ndo tayari chali. Unadhani unaitaka nafasi ya pili kuvuka ama unaitaka nafasi ya kwanza?
Mimi iwe nafasi ya pili au niwe nafasi ya kwanza. Lengo langu mimi kuchukua shirikishi. Ndio klabu ya kwanza kuchukua shirikishi.
Sio kuvuka robo.
Yanga ndio itakuwa klabu ya kwanza East Africa kubeba ili kombe la shirikishi.
Na kulileta Tanzania.
Tunalileta hapa sisi. Shirikisho ile tunalileta hapa. Hivi ninavyokuambia kuna magari nakupa siri. Sisi watu tunakaa karibu na klabu, kuna mabasi, magari yale matatu ya kutoka Uganda yale yanayobeba makombe. Kuna kombe la shirikisho linakuja na kombe la NBC linakuja na kombe la FA linakuja.
Kwa yote anabeba.
Kwa hiyo magari yote yanaingia kwa pamoja hapa. Na tushamwambia GSM atununulie basi kwa sababu kila siku kukodi itatukosti sasa. Maana kila siku tutakuwa tunabeba unbeaten mara 10 mpaka tunachoka. Ninaipenda Yanga, miaka miwili iliyopita nilikuwa na kilo 60. Sasa hivi nina kilo 90.
Na bado unaendelea kuongezeka.
Naongeza Yanga tamu kuliko sukari.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante sana.